Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hamisa Mobetto ni moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri na kusumbua kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kazi zake na skendo za hapa na pale. Lakini kiki kubwa kabisa iliyompaisha ni kuzaa na mkali wa muziki Bongo Flava Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Mrembo huyu alizaa na Diamond wakati mkali huyu alipokuwa kwenye uhusiano mzito na mjasiriamali wa Kiganda Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ambaye naye amezaa naye watoto wawili. Ishu ilikuwa hot sana na kuzua tafrani ya aina yake kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwenye mitindo, Hamisa ameshawahi kushinda tuzo kadhaa nje ya nchi ikiwemo tuzo ya Star Cute kutoka pande za Johannesburg, Afrika Kusini katika kipengele cha chaguo la watu. Pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za mitindo, mrembo huyu anamiliki duka lake la nguo lililopo maeneo ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo gazeti la Amani lilipata nafasi ya kufanya naye mahojiano kuhusiana na mambo mbalimbali yanayomhusu. Moja ya vitu ambavyo walimuuliza ni pamoja na kwamba amekuwa akifanya shughuli nyingi mbalimbali, lakini amekuwa akipondwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo walitamani kufahamu tatizo limekuwa ni nini haswa ambalo limepelekea kuwa anapondwa sana. Ambacho amejibu Hamisa amesema, unajua kila king'aacho hakiwezi kosa changamoto, hasa ukiwa unang'aa sana kuliko mtu mwingine. Mimi huwa sijali, maana naamini ukiona unaongelewa sana, jua kuna mazuri mengi unayoyafanya yanayowaogopesha wengine kiasi cha kuwafanya kuandame. Lakini pia tukatamani kufahamu kutoka kwake pia kwamba kuna hatua zozote za kisheria labda ambazo anachukua kwa ajili ya kuweza kuwashughulikia watu wa namna hiyo ambao wamekuwa wakimtolea maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii. Ambacho amejibu Hamisa amesema kuna wakati nakaa kimya, lakini inapozidi huwa anachukua hatua. Kwa mfano, hivi karibuni kuna mtu alinitukana kwenye ukurasa wake wa Instagram, amekamatwa. Natumaini kwa sababu tuna sheria ya makosa ya mitandao na wengine wapenda matusi, nitaendelea kuwachukulia hatua. Lakini swali lingine ni kwamba amekuwa na uhusiano na Diamond mpaka wamepata mtoto nje ya ndoa. Je, mzazi mwenzio huyu akileta mahari anaweza kukubali kuolewa? Ambacho amejibu alisema ndiyo, nitakubali, lakini ni jibu ambalo lilitoa haraka haraka mno kwa sababu watu wengi hawakutegemea kama anaweza kutoa jibu kwa haraka hivyo, na kitu ambacho kimeleta maswali kwamba je, hakuna mwanaume mwingine ambaye amewahi kufikiria labda kupeleka mahari kwao? Ambacho amejibu Hamisa amesema wapo wengi tu ambao wamekuja kutaka kutoa posa, lakini kuoana na mtu mnatakiwa muwe na chemistry moja. Mimi na Diamond tumeshakuwa na mtoto, lakini nina mwingine pia kama alivyo yeye. Tukatamani kufahamu pia kwamba ni kigezo hicho ambacho kinaweza kikafanya akakubali mapema kuolewa na Diamond. Ambacho amejibu Hamisa amesema yapo makubaliano mengine kwamba atakuwa tayari kulea watoto wote bila kuwabagua, akikubali hilo halina shida. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu ambavyo atavitumia kuweza kukubali au kukataa pale ambapo Diamond atasogeza au atapeleka mahari nyumbani kwao. Lakini kingine ambacho gazeti hili lilipata nafasi kuweza kumuuliza ni pamoja na vipi kuhusu makwazo yoyote, hakuna linalomsumbua kiasi cha kutilia shaka uaminifu wa Diamond. Makosa yapo, lakini hayo waweza kuiangalia mbele, lakini sio kwa sasa. Kama ni mtu mwenye nia njema na yeye basi ataonekana. Hicho ndio ambacho amesema Hamisa Mobetto. Mbali na kulea mtoto, kuna uhusiano wowote ambao unaendelea kati ya yeye pamoja na Diamond? Ambacho amejibu Hamisa amesema kwa sasa kuhusu kuongelea hilo hawezi kuwa tayari kwamba kuna uhusiano wowote ambao unaendelea kati ya yeye na Diamond, ukiachilia mbali ishu ya kuweza kulea mtoto ambao ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya wazidi kuwa karibu zaidi. Kuna msemo ambao unasema kwamba Hamisa ni moja ya watu ambaye hapendi kukosolewa kabisa, na kama kitokea unamkosoa basi huwa hachelewi kukublock kabisa. Ambacho amesema ni kwamba sijawahi kufanyia watu hivyo bila sababu, unashindwa tu kuongea ukweli. Sasa kama mtu kila siku anakuja kwenye ukurasa wangu na kunitukana, mtu kama huyo mimi nini wa nini sasa? Si bora ni mblock, ya nini nimwache mtu kama ananipa kero? Hivyo ndo ambavyo amesema Hamisa Mobetto. Lakini swali la mwisho ambalo aliulizwa ni kwamba sauti ambayo inasikika kwenye wimbo wa Diamond wa Jibebe, I like it, Ni ya kwake ama sio ya kwake? Ambacho amejibu Hamisa amesema, jamani, mkamuulize Diamond mwenyewe, mimi sio nafasi yangu kuweza kujibu katika hilo. Hiyo ndo mahojiano ambayo aliyafanya Hamisa Mobetto na gazeti la Amani kutoka jijini Dar es Salaam ambalo linasimamiwa na ndugu zetu wa Global Publishers. Kwa upande wako kwenye majibu ambayo ametoa Hamisa Mobetto na maoni gani katika hilo? Tupia komenti yako hapo chini sehemu ya comments, alafu kwenye post inayofuata tutapita na komenti yako kuona kile ambacho ulikicomment.
Mwendokasi TV, we run together.